Atawatumia ninyi kuteua. Na nyinyi mtateua kwa njia ya kura wakati utakapofika. Ninajua kusema kweli wote ninyi hapa kila mmoja anaweza kuwa askofu wa jimbo. Wote mnaweza. Kila mmoja anaweza. Lakini Mungu kwa wakati huu amesema awe Ngilisi. Jamani, amina.
Amina.
Kamati Kuu ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG chini ya Askofu Mkuu wa kanisa hilo Dr. Barnabas Mtokambali imemteua Reverend Alex Ali Ngilisi kuwa askofu wa jimbo la Morogoro Kusini, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na askofu wa jimbo hilo Reverend Peter Msimbe aliyeomba kupumzika mara baada ya kulitumikia kanisa katika ngazi ya jimbo kwa miaka mingi. Pia kamati hiyo imemteua Reverend Obedi Mhelela kuwa makamu askofu wa jimbo hilo baada ya aliyekuwa makamu askofu wa jimbo hilo pia kuomba kupumzika. Katika uteuzi huo, kamati kuu ya TAG imemteua Reverend Anthony Mwanyeho kuwa katibu wa jimbo la Morogoro Kusini baada ya aliyekuwa katibu wa jimbo hilo kuteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Morogoro Kusini, huku Reverend Joseph Mwabulambo akiwa mtunza hazina wa jimbo hilo. Askofu mteule Alex Ngilisi akizungumza na ACTV kutoka mkoani Morogoro ameishukuru kamati kuu ya TAG chini ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kulitumikia kanisa kama askofu wa jimbo, huku akimshukuru mtangulizi wake kwa kumwandaa vema katika kipindi chote walichofanya kazi pamoja.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwamba Mungu kwanza namshukuru kwamba ameniamini pamoja na umri wangu mdogo, lakini naona kuna kitu ambacho pengine Mungu anataka afanye na mimi katika umri wangu mdogo. Lakini ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya kamati kuu ya utendaji pia kuniamini kwamba naweza na mimi nikaendeleza mahali alipoishia Askofu Msimbe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo yote, kwa sababu sisi tu wake na anaweza akatutumia atakavyo kwa kusudi lake. Kwa kweli ninawaahidi kuendelea kuwatumikia kwa unyenyekevu na kwa kasi zaidi kwa kadri Bwana atakavyoniwezesha, kwa sababu kuwa kiongozi sio kuwa bosi, ni kuwa mtumwa wao. Kwa hiyo naahidi kuendelea kuwatumikia na Mungu anisaidie. Kwa kweli kwa kuambia kamati kuu ya utendaji, kwanza niwashukuru sana kwa kuniamini kwamba nami naweza nikaendelea mahali ambapo mzee wangu Msimbe ameishia, lakini pia niwaahidi kuwasikiliza zaidi. Najua askofu wetu mkuu Mtokambali, Bwana amempa maono ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Maana yake ni kwamba anatamani kuona ule moto uliokuwa unawaka Morogoro Kusini usizimike. Kwa hiyo ninawaahidi kwamba kwa neema ya Bwana moto wa uamsho utawaka tena, utaendelea kuwaka zaidi. Kwa kweli kwa wakati huu sasa, wito wangu mkubwa kwa kila mchungaji ni kuhakikisha anakaa kwenye nafasi yake na kuwajibika ipasavyo, kwa sababu hicho ndicho matarajio ya Mungu, kwamba kama viongozi tunaishi kama wito wetu unavyotutaka kuishi. Lakini pia ni matarajio pia ya wachungaji wetu au viongozi wetu wa kitaifa pia, kwa maana ya askofu mkuu na kamati yake, ni matarajio yao kuona kwamba moto unawaka katika jimbo la Morogoro Kusini, lakini kwa kuanzia maisha yatakayompa Mungu utukufu na heshima, ili moto wa uamsho kweli uwake, kwa sababu hakuna moto wa uamsho kama sisi ambao tunatakiwa kuuwasha hatuonyeshi jitihada za kuuwasha. Kwenye nafasi ya askofu wa jimbo, kama ambavyo tumeambiwa kwamba askofu wetu aliomba kustaafu na kamati kuu ya utendaji waliridhia ombi lake kutokana na sababu alizoziainisha. Lakini pia na makamu askofu wa jimbo pia aliomba kustaafu pia, na kamati kuu pia ya utendaji waliridhia ombi lake kutokana na sababu pia zilizoainishwa. Na kwa sababu hiyo manake sasa nafasi hiyo ilikuwa ni nafasi mbili sasa zilikuwa wazi, askofu wa jimbo na makamu askofu wa jimbo. Kwa hiyo mimi nilikuwa katibu nikateuliwa kuwa askofu wa jimbo, lakini pia kuna wachungaji wengine ambao na waangalizi pia. Kuna mwangalizi anaitwa Obed Mhelela ambaye ni mwangalizi wa sehemu ya Malinyi.
Yeye aliteuliwa pia kuwa makamu wa askofu wa jimbo hili la Morogoro Kusini, na aliyekuwa mwangalizi wa sehemu ya Ifakara Kibaoni anaitwa Anthony Mwanyeo, na yeye pia aliteuliwa kuwa katibu wa jimbo la Morogoro Kusini, mahali ambapo mimi nilikuwa nikifanyia kazi kwenye ofisi hiyo.
Habari jinsi mzee Msimbe alivyokuwa anapambana na kufanya kazi kubwa namna ile, nilikuwa namuonea huruma sana. Sasa kumbe yamenikuta. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asante sana Baba Makamu Askofu Mkuu, naombeni maombi yenu ili kusudi la Mungu alilolikusudia kwa muda huu, sijui baada ya miezi hii miwili kwenye uchaguzi, basi Bwana atasema inatosha, nitamshukuru sana. Lakini akisema bado naendelea, nitamshukuru pia kwa sababu mapenzi yake yatimizwe.
Amen. Ameeleza sentence moja ya mwisho, labda niiweke vizuri. Yaani uteuzi wa hao watu utakwenda mpaka wakati wa uchaguzi mwezi wa 2. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tumeteua, lakini kuna wakati ambao Mungu atawatumia ninyi kuteua. Na nyinyi mtateua kwa njia ya kura wakati utakapofika. Ninajua kusema kweli wote ninyi hapa kila mmoja anaweza kuwa askofu wa jimbo.